Haleluya, haleluya, haleluya. Basi nawakaribisha tena siku ya leo katika jina la Yesu, tukaweze kujua mapenzi ya Mungu na tukaweze kujua jinsi Mungu anavyohitaji ndani ya maisha yetu kila wakati, kila dakika. Ni kwa sababu Yesu ako karibu kukuja na ako karibu kuja kuchukua kanisa lake. Na kanisa silo jengo tunaendanga ama ile kanisa tunaendanga ya mawe ama ya mabati. Kanisa ni mwili wako, mwili wangu na mwili wako. Hilo ndio kanisa ambalo Mungu anakuja kulichukua, kanisa la moyo. Kwa hivyo siku ya leo niko tuna neno ambalo Mungu amekusudia tuliweze kulisoma na tukalijue kuhusu jinsi anavyohitaji. Kwa hivyo ningependa kila mmoja akaweze kukuwa makini. Yesu anaweza kuja anytime. Wacha tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ninakuinua siku ya leo kwa sababu ya msikilizaji ambaye atasikiliza message hii Bwana. Baba, inataka kuongelea kuhusu akili ya mwanadamu. Baba, neno lako limetuonesha ya kwamba ndani ya akili zetu tukaweze kukuabudu ndani ya akili na ndani ya mawazo. Na leo neno lako Baba Yesu, tunaomba ikafunua akili zetu ikakutazame. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo siku ya leo vile mmesikia, nataka kuzungumzia kuhusu akili ya mwanadamu. Nataka kuzungumzia kuhusu mindset. Kwa hivyo topic yangu ni mindset. Sasa sijui mindset yako umeiset wapi? Sijui mindset yako umeiweka wapi? Lakini siku ya leo basi nawakaribisha katika neno la Mungu ili tukajue neno linataka tuka set mind zetu wapi. So I welcome you all. I want to speak about the mindset. So my topic is mindset. Hallelujah. Na tutaanza katika kitabu cha Genesis chapter 41 verse 13. Genesis chapter 41 verse 13 nasema, basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Basi Farao ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Huyu ni Farao. Farao alikuwa kule Misri. Sasa hapa, kwa nini ameongea haya maneno? Ameongea haya maneno ni kwa sababu Farao kulikuwa na wafungwa ambao alikuwa wamefungwa ndani ya gereza la Farao. Na mmoja wao alikuwa ni Yusufu. Na hao wafungwa wawili waliota ndoto, na walipoota ndoto basi wakaambia Yusufu. Na walipoambia Yusufu, Yusufu akawatafsiria. Na vile Yusufu aliwatafsiria, hivyo hivyo ndivyo kulifanyika. Kwa hivyo kuna mmoja wao ambaye alipofunguliwa alirudishwa kazi kwa Farao. Na aliporudishwa kazi kwa Farao, basi naye Farao aliota tena. Farao alipoota tena, alipoota ndoto, hakujua hiyo ndoto inamaanisha nini. Akawaita waganga, waganga wakakosa kutafsiri, wakashindwa. So hapa hii neno, ndio maana neno linasema in Genesis chapter 41 verse 13, Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Kwa hivyo kulikosekana. Kwa hivyo huyu mfungwa ambaye alifunguliwa akarudi kwa Farao, Ndiye alimwambia Farao, basi hii ndoto yako kulikuwa na mtu, kuna mtu kule gerezani ambaye alitutafsiri, sisi wawili tuliota ndoto akatutafsiria, na alipotutafsiria basi hivyo ndio kulikuwa. Mimi nilirudi kazini na huyo mwingine alikatwa kichwa. Kwa hivyo Farao ikabidi aitishe Yusufu aletwe. Yusufu alipoletwa, basi Farao akamwambia lile ndoto. Yusufu akatafsiri vile hiyo ndoto inafaa kutafsiriwa. Sasa Farao alipotafsiriwa hiyo ndoto, maana hiyo ndoto ilikuwa inahusu nchi. Sasa Farao akajiuliza, hapa ndio aliongea na Farao ajitafutie mtu wa akili na hekima amweke juu ya Misri, maana njaa ilikuwa inakuja. Hiyo ndoto ya Farao ilikuwa ni ya njaa ya miaka 7 njaa. Kwa hivyo Farao ndiye alisema, na tutafuta wapi mtu mwenye akili tumweke juu ya Misri na hekima, ili afanye nini? Hiyo miaka ikifika, basi yeye awe anaendesha Misri kulingana na hekima ambayo ako nayo na akili ambayo ako nayo, ili kusikosekane chakula. Basi hapo ndipo Farao alimwambia hivi, verse 38. Tasoma verse 38. Farao akawaambia watu watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Unaona sasa? Kwa hivyo ukisoma verse 33, basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Kwa hivyo Farao akamchukua Yusufu, maana aliona sasa yeye ndiye ako na hekima na akili ya Mungu, akamweka aongoze Misri yote, aongoze nyumba yake yote, Misri yote, ili siku hiyo kusikosekane njaa hiyo miaka ambayo alitafsiriwa hiyo ndoto yake. Kwa hivyo ndio maana Farao anasema in Genesis chapter 41 verse 38, Farao akawaambia watu watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa katika kiti cha enzi tu. Nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake na muhuri mkononi mwake, akaitia mikononi mwa Yusufu, akamvika mavazi kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili aliko nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi. Hivyo ndivyo Yusufu alikuwa mkuu kule Misri kwa sababu ya kutafsiri lile ndoto. Na Biblia inasema wakati hiyo miaka ilifika, tunaona njaa ilikuja mpaka baba yake mahali walikuwa, basi ilibidi wakimbilie Misri. Kumbe wakakuta kule Misri Yusufu ako huko. So hatujakuja, sijaleta story, lakini nimekuja kufahamisha kwamba ninaongelea kuhusu mindset. Huyu ni Yusufu.
Yusufu ukiangalia alipokuwa pale kwa Farao, yeye alikuwa anaongeleshwa kitu anasema ni Mungu. Kila kitu ilikuwa ni Mungu, ni Mungu. Mpaka bibi yake, bibi ya Farao, alipotaka kumbaka, yeye alikataa na akamwambia bibi wa Farao, siwezi nikamkosea Mungu wangu ili nilale na wewe. Kwa hivyo huyo ni mtu ambaye alikuwa, tunasoma alikuwa na akili kama alikuwa na akili ya Mungu. Ni kwa sababu Farao anasema tumpate wapi mtu kama huyu? Kwa hivyo Farao akamweka akawa mkuu, maana alimwambia ya kwamba mimi ninakuweka ukuwe mkuu kwa sababu wewe uko na Mungu, uko na hekima ya Mungu, uko na akili ya Mungu. Na leo ndio maana nimeleta somo hili ya kwamba the mindset. Akili yako wewe mwanadamu, wewe dada, wewe mzee, wewe kijana, umeiset mind yako wapi? Na tunaona hapa tunasoma Yusuf alikuwa na akili ya Mungu mpaka kwa dhambi alitoroka dhambi. Ni kwa sababu gani? Akili yake ilimuonesha mimi nitamkosea Mungu wangu, mimi ninaabudu Mungu wa kweli ambaye anachukia dhambi. Yusufu hakupenda kutenda dhambi, hakupenda kuongea mabaya. Kila kitu alipokuwa anaongea, alikuwa anaongelesha watu akiwaambia kuna Mungu ambaye ni wa baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hivyo watu hata kule Misri walikuwa wanashangaa huyu Mungu ako wapi? Maana kule Misri walikuwa na Dagoni yao, walikuwa na miungu yao, lakini Yusufu alikuwa amesimama na Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, na alisimama hivyo. Tunaona sasa yeye mpaka Farao anasema tumpate wapi mtu kama huyu mwenye akili ya Mungu ambaye hako na hekima ya Mungu, tumweke juu ya Misri ili aongoze Misri, ili hiyo miaka itakapokuja basi hiyo hekima hatutakosa chakula kwa sababu ya hekima yake. Ndio maana wakamweka Yusufu, na hakika hiyo miaka ilipotimia chakula hakikukosekana. Watu walikuwa wanakimbilia Misri, hata baba yake Yusufu ambaye ni Yakobo walikimbilia huko na mabradha zake, familia yote ilikimbilia huko ya Yakobo Misri, na wakapata chakula kwa sababu ya akili ya Yusufu na hekima yake. Na ndio maana siku ya leo nimekuja kukuambia wewe mwanadamu, siku ya leo akili yako umeiseti wapi? Labda akili yako umeiseti kwa vitu za hapa duniani. Labda akili yako umeiseti kwa vitu zingine ambazo hazimpendezi Mungu. Labda akili yako umeiseti kwa biashara yako sana. Labda akili yako umeiseti kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako. Lakini siku ya leo nimekuletea akili ya Mungu ambayo ilikuwa na Yusufu, ambayo yeye aliset mind yake kwa Mungu. Hakutenda dhambi. Ni kwa sababu mind yake ilimwambia nitamkosea Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa hivyo wewe ambaye unayenisikia, wewe mwanadamu ambaye ni wa 2025, akili yako umeiseti wapi? Siku ya leo nimekuletea habari njema. Akili iseti kwa Mungu, vile Yusufu ambapo aliseti akili yake kwa Mungu. Ndio muone Mungu, ndio ukuwe na Mungu, ndio Mungu akutembelee. Basi anataka pia akili zetu tuset akili zetu kwake, tuset akili zetu kwa msalaba, tuset akili zetu kwa damu ya Yesu, tuset akili zetu kwa mwana-kondoo Ambaye alikuja duniani akadungwa mikuki, akachinjwa, akasulubishwa pale msalabani kwa sababu yako na mimi. Akili yako iseti kwa Adamu ambayo ni Adamu wa pili. Adamu wa pili nani? Ni Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti ambaye alishuka kutoka mbinguni. Maana kuna Adamu wa kwanza. Hivyo ndio Paulo anatuambia katika 1 Corinthians chapter 5, chapter 15, hapo verse chapter 15 verse 47 hapo. Hata ukisoma chapter 5 verse 45, Paulo anasema kuna Adamu wa kwanza na kuna Adamu wa pili. Na huyu wa kwanza aliweza kuumbwa, ni wa udongo, lakini kuna yule Adamu ambaye alishuka kutoka mbinguni ambaye ni Yesu Kristo, na akashuka hapa duniani ili akomboe mwanadamu, mimi na wewe ambaye unanisikia. Kwa hivyo akili yako siku ya leo ningekuambia ukaseti kwa Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti. Weka akili yako kwa Yesu Kristo wa Nazareti ambaye alimwaga damu. Ndiyo hiyo siku ikifika, my brother, my sister, ukaweze kuonana naye, ukaweze kuketi na yeye mezani, mkule na yeye. Kwa hivyo akili yako ukiseti kwa msalaba, ukijua ya kwamba msalaba, mimi nikileta mizigo yangu kwa msalaba wa Yesu Kristo wa Nazareti nitaondolewa, basi hivyo ndivyo Mungu atakuwa na wewe, maana umegundua kuset mind yako kwa Yesu kwa msalaba. Lakini unakuta mwanadamu ameset mind yake kwa mganga, ameset mind yake kwa nabii wa uongo ambaye anamwambia ya kwamba toa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kwa hivyo unakuta mwanadamu anaenda kanisani, lakini mind yake inamwambia nikitoka hapa kanisani mimi nitaenda kuongeza nguvu ya biashara, mimi nitaenda kutoa dhabihu ya dhambi. Ndio maana anatoka kanisani anaenda kwa manabii wa uongo, anaambiwa toa dhabihu. Kwa hivyo mtu kama huyo hajaweka mind yake kwa msalaba wa Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti aliyosulubishwa mahali pale. Lakini leo nimekuja nikwambie, my brother, my sister, set your mind on Jesus Christ of Nazareth, who died on the cross. Jesus died on the cross because of everyone. Ukuwe mzungu, ukuwe muhindi, ukuwe wewe ni mtu wa aina gani, Yesu alikufa msalabani kwa sababu yako wewe, hata ukuwe kabila gani, everybody. Yesu kwake hauna ukabila. Yesu kwake hakuna dini. Lakini wewe umeset mind yako kwa dini yenyu. Wewe umeset mind yako kwa bishop wako. Wewe umeset mind yako kwa prophet wako. Wewe umeset mind yako kwa mchungaji wako. Siku ya leo nimekuletea habari njema. Set your mind on Jesus who died, who came from above and who died on the cross and who shedded blood because of all people. That's why he is God of all. He is God of all. That's why we surrender our all heart to him, because he is God of all. He is not God of a Mluhya. He is not God of a Kikuyu alone. He is not God of a Mzungu alone. He is God of all. That's why we surrender our all heart to him. So I'm telling you today, set your mind on the second Adam who came from above, Who is Jesus Christ? Hallelujah. The Bible continue to say, inasema hivi katika Proverbs 12, 11, Proverbs 11:12, asiye na akili, Asiye na akili humdharau mwenzake, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. That is Proverbs 11:12. Asiye na akili humdharau mwenzake, bali aliye na ufahamu hunyamaza. Kwa hivyo mtu mwenye ako na akili hamdharau mwenzake, lakini mwenye hana akili, juu uko na kazi kubwa, juu uko na mamilioni, juu uko na Prado, unadharau mwingine mpaka unamwagia maji, juu uko na maprado. Wewe mchungaji, juu huduma yako ni kubwa, juu unajulikana Kenya nzima, unadharau aka kenye kanaanza, Unadharau aka kadoka mchungaji kadogo. Wewe mwinjilisti ambaye unajulikana ulimwengu mzima, unadharau aka kamwinjilisti kenye kanaanza aka. Wewe mchungaji ambaye huduma yako imekuwa kubwa, unadharau aka kamchungaji kenye hata hakana speaker kwake, kanaongeanga na mdomo. Basi today I have come to tell you hauna akili. It is the Bible. Sikutusi na usiseme na kutusi. Tumesoma tu mzuri katika Proverbs 11 verse 12. Asiye na akili humdharau mwenzake, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Kwa hivyo kuna watu, kuna Wakristo hawana akili. Kwa nini? Wao hudharau wenzao. Kwa sababu gani? Mkristo ambaye hana akili ni yule ambaye aliokoka 1911. He. Ukiona ule Mkristo ambaye aliokoka 1911, Na yule ambaye ameokoka leo vile anamtreat. Sasa unakuta huyo mwenye ameokoka leo anajaribu aombe, aombe, aombe. Sasa yule ameokoka 1911 akimkuta akiomba, atamwambia hata sisi tulikuwa hivyo, tulikuwanga hivyo moto. Hiyo ni kiburi. Wewe hauna akili. Wewe ambaye uliokoka 1911 na huyu mwenye ameokoka leo, huyu mwenye ameokoka leo anaweza enda mbinguni. Wewe uliyeokoka 1911 ukose kuenda, ni kwa sababu umezoea Mungu. Umezoea Mungu. Kwa hivyo Biblia inasema mzuri in Proverbs 11:12, mtu asiye na mtu kwamba asiye na akili humdharau mwenzake. Huyo ni mtu mwenye hana akili. Asiye na akili humdharau mwenzake. Ati juu mwenzake hauna pesa. Naonanga makanisani pastors wanadharau wale watu wanatoanga shilingi 5, shilingi 10. Wanatakanga wale wanatoanga noti. Wale watu unaonanga wanakaa front of kwa pastor pale mbele. Mpaka pastor anaamurisha, anasema yule mama wa huko akuja akaa hapa mbele, kwa sababu huyo mama anatoanga manoti. Lakini wewe wa mbao unatoanga 20 to 50, utakalishwa huko nyuma. Ni kwa nini? Anataka hao wakaa hapa mbele ndio wazidi kutoa manoti. Hiyo ni kusema huyu bishop, huyo pastor, huyo mwinjilisti, huyo apostle, basi neno limekuja mzuri, hauna akili. Maana inafaa upende watu wote, uwachukulie level moja wote, matajiri na maskini. Lakini wewe unachukua yule ambaye ako na gari ati unamweka ndiye akaange pale mbele, na huyu maskini mwenye hana hata mkokoteni wanakaa nyuma. It means you don't have the mind of Jesus Christ. You have the devil mind. You have the last mind.
Uko na mind ya tamaa ya manoti. Kwa hivyo mtu pasta ambaye ako na akili ya Mungu, basi yeye hunyamaza. Hawezi sema we kuja kaa kumbe, no, hunyamaza. Huyo ni mchungaji ambaye ako na akili, ambaye yeye huchukulia watu wote level moja. Kwa hivyo siku ya leo neno linasema asiye na akili, basi asiye na akili humdharau mwenzake, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Mtu aliye na ufahamu fanya nini? Hunyamaza. Neno linasema tu mzuri. Ukisoma Psalms 14 verse 3, Psalms inasema ya kwamba kutoka mbinguni, huyu ni Mungu anaongea, kutoka mbinguni niliwachungulia wanadamu nione mwenye ako na akili anayenitafuta. Lakini verse 4 inasema akakosa, hakuona mtu yeyote. Kutoka mbinguni niliwachungulia wanadamu nione mwenye ako na akili, lakini Mungu alikosa. Kwa hivyo wewe siku ya leo, Mungu akichungulia siku ya leo, je, atapata ndani ya akili yako unamtafuta, ama ndani ya akili yako kumejaa sanamu, ndani ya akili yako kumejaa tamaa, ndani ya akili yako kumejaa matukano, ndani ya akili yako kumejaa wanabiashara, kumejaa kamote, ndani ya akili yako kumejaa mafuta, ndani ya akili yako kumejaa kila saa ni kutembea na mafuta mafuta kwa vibeti. Ndani ya akili yako ndio kamungu kako. Lakini mtu mwenye ako na akili anajua ya kwamba Yesu Kristo ndiye mafuta ya kweli na yeye ndiye anayeponya. Lakini wewe uliuziwa hiyo mafuta ukaambiwa ujipakange saa 6 usiku. It means ako ndio kamungu. Umeweka akili yako kwa hiyo mafuta. It means umeweka akili yako kwa chumvi. It means umeweka akili yako kwa mambo ya hapa duniani. Lakini siku ya leo basi nimekuletea habari njema ya kwamba weka akili yako kwa Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti ambaye alishuka kutoka mbinguni. Kwa hivyo Mungu akichungulia hapa, wacha akaweze kukuta ndani ya akili yako na mwabudu, ndani ya akili yako kuna sifa, ndani ya akili yako kuna dhabihu ya kumtolea Bwana ambayo ni sifa zake. Matthew 7:24 inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Yeyote anayesikia neno la Mungu na kuliweka ndani ya moyo wake na kulifanyia kazi, vile mwandishi wa Zaburi 119 mstari wa 11 anavyosema ya kwamba nimelificha neno lako ndani ya moyo wangu ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa hivyo ukiwa na neno la Mungu ndani ya moyo wako huwezi tenda dhambi, huwezi mtukana mtu, maana neno ni Yesu Kristo. Maana yeyote ambaye ako na Yesu ndani ya moyo wake, basi hawezi mtusi mtu, hawezi mdharau mwingine, hawezi msengenya mwingine, hawezi muonea wivu. Basi huyo ndio mtu ambaye ako na neno. Na hivyo ndio Yesu anasema katika Mathayo 7:24, basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa Na mtu mwenye akili. Je, uko na maneno ndani ya akili yako ama uko na neno? Unajua kuna tofauti ya maneno na neno. Maneno ni mengi na neno ni moja. Neno ni Yesu. Neno ni Yesu wa Nazareti. Neno ni uhai. Neno hili ni uhai, maana neno likiwa ndani yako, basi linakufanya unakuwa hai. Unaweza kupumua uhai, maana uko na neno na neno ni Yesu. Lakini unakuta Mkristo mwanadamu anapumua kifo. Unapumua kifo. Wewe umejaa masengenyo, wewe unamdharau mwenzako. Juko na gari, juko na pesa, unadharau maskini. Unadharau ile huduma ingine juu yako imekuwa kubwa, basi unadharau yule ambaye anaanza. Basi wewe hauna akili na hauna neno, uko na maneno. Uko na maneno ndani yako. Maana ukiwa na neno huwezi mdharau mwenzako, huwezi muonea wivu, huwezi msengenya, huwezi muonea wivu, huwezi mchukia. Huyo ni mtu ako na neno na ameliweka ndani ya akili yake. Hivyo ndio neno Yesu anasema katika Matthew 7:24. Basi Paulo naye anasema hata kwa wanaume, wanaume kaeni na wake zenu kwa akili. Wanaume kaeni na wake zenu kwa akili, maana wake wengine basi una huyu mtu haukuzaliwa naye, huyu mtu alitoka huko na wewe ukatoka huko. So Paulo anatuambia na tukae wanaume, na tukae na wake zetu kwa akili, maana maandiko kwa Biblia inasema wanawake ni vyombo vidhaifu. Wanawake ni vyombo vidhaifu. Na hapo ndio Saitani huwa anafanya, anajua huyu nilimweza, hata kama ni bishop ni vyombo vidhaifu. Kwa hivyo ndio maana Paulo anasema, anaambia wanaume, na kaeni na wake zenu kwa akili. Na wake amewaambia nini? Waheshimuni waume zenu. Kwa hivyo mwanamke ambaye ako na akili anamheshimu mume wake, na mume ambaye uko na akili, basi Paulo anasema na kaeni na wake zenu kwa akili. Siku ya leo, je, uko na akili ya Mungu ama uko na akili ya dunia? Basi siku ya leo, wewe mwanaume ambaye unaenda unaacha mke wako, unaenda kusherati na mwingine, wewe mwanaume ambaye unatamani mwanamke mwingine, wewe mwanamke ambaye hautosheki na mume wako, uko na mwingine mpango wa kando, basi siku ya leo mimi naweza nimekuletea akili ya Yesu, akili ya msalaba, ya kwamba utubu. Ni kwa sababu neno linasema Proverbs 6:32, anayezini na mke wa mwenzake, anayezini na mume wa mwenzake hana akili. Sasa siku ya leo chunguza, uko na akili ya Mungu? Kama unatamaningi mke wenyewe, kama unatamaningi mume wenyewe, kama unatamaningi biashara wenyewe, kama unatamaningi mali wenyewe, kama unatamaningi vitu za jirani yako, basi it means hauna akili. Hivyo ndio Biblia imesema Proverbs 6:32, anayezini na mke wa mwenzake hana akili. Kwa hivyo siku ya leo nimekuletea akili ya Yesu, akili ambayo inaweza kupeleka katika uzima ukiset akili yako kwa Yesu Kristo aliyeshuka kutoka mbinguni, ambaye yeye alisulubishwa hapa duniani. Siku ya leo I have come to tell you, set your mind to Jesus who came from above, because Jesus is the one who gives lives. He's the one who gives eternal life. That's why Paul, he's saying in Colossians 3 verse 2, set your mind on things above. Set your mind on things above. Because the things above is for eternal life. Weka akili yako kwa vitu za juu. Usiweke akili yako kwa vitu za hapa chini. Lakini tunaona Wakristo wameweka akili yao kwa vitu za hapa chini sana. Wanataka kukuwa mataikuni wa hapa chini. Si vibaya, lakini sasa vitu za juu za hapa chini zitaisha. That's why the Bible say in Matthew 24:35 ya kwamba dunia itaisha, vitu za hapa zitaisha, lakini neno litasimama. Na ukiwa na neno basi utadumu nalo katika ufalme ambao ni wa kiroho, ufalme wa kiroho ambao hauna mwisho, ambao utasimama milele na milele. That's why Paul anatuambia set your mind in Colossians 3:2, set your mind on things above. Vitu za hapa zitaisha, vitu za hapa ziko na mwisho, magari yako na mwisho, lakini unakuta bishop wote maaposo wameweka akili yao hapa, wameweka akili yao kwa vitu za hapa chini. Apostle ako na gari mzuri, bishop wako na magari mzuri, lakini hawatosheki na hiyo magari. Akili yao wameiweka, wanataka yani akili una, hata ukiangalia Mungu ukiomba Mungu akifungulia akili yao mabishop unaweza cheka sana. Hajatosheka na hiyo gari ambayo ako nayo. Akili yake inamwambia atafute gari, mpaka anapiga China simu kama anaweza tengenezewa gari ya jua proof, gari ya rain proof. Hiyo ndio anataka. Akili yake inamwambia nataka gari ndio mimi nijulikane bishop. So today, Colossians 3 verse 2, set your mind on things above. And today I'm telling you, set your mind on the second Adam who came from above, who is Jesus Christ of Nazareth, who died on the cross, and you shall be forgiven your sin. Hata kama uko mchawi, hata kama wewe ni mganga, hata kama wewe ni mlevi, set your mind on Jesus Christ who came from above, who is the second Adam, who died for you, and you will be forgiven. Because he said, bring your heavy burden to me, and I shall remove that heavy burden. Leteni mizigo mizito ambayo mmebeba, nami nitawapumzisha. He shall give you rest. Jesus Christ of Nazareth. Our Father, we thank you, we magnify you. Thank you for your word. Bless everyone who will listen this message of the mind. In Jesus' name, amen. Shalom, shalom.